Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu Yesu wa madhabahu uzima na amani.
Amen.
Naitwa Happy Mongela. Baba kuhani babangu wa kiroho na mama ni mamangu wa kiroho. Mimi ni mtoto wa madhabahu uzima na amani.
Amen.
Namshukuru Yesu wa madhabahu uzima na amani kwa sababu ili jambo ninatamani kutoa shukrani kwa sadaka, lakini kupitia ushuhuda wa huyu kaka aliyoshuhudia kuhusu imebidi nishuhudie, lakini natoa na zile lazima nije nimshukuru Yesu wa madhabahu uzima na amani kwa sababu ni jambo kubwa.
Amen.
Kuna hali fulani ilikuwa inafuatilia familia yangu ya kansa ya ziwa, na mama yangu mzazi mimi alifariki na huo ugonjwa,
Ndio.
Alikufa na kansa ya ziwa.
ndio baba, 2004.
Aha.
Na ni ziwa hilo hilo la upande huu na mkono ndio ulianza kuuma kama mimi nimeteseka sana kama mwaka mzima. Nilikuja nikamshirikisha baba kwa habari ya hilo jambo, nikamwambia baba, hili ziwa linanisumbua.
Ndio.
Na nakumbuka kipindi baba akinifungua hapa pia maadui alisema lazima tumuue kwa kansa. Na kuna siku baba alisema kwamba mtaona maadui zenu. Siku baba alikuwa anatuombea akasema mtaona maadui. Nikawa napambana na mjomba wangu mimi ambao anafuatana na mama yangu mimi. Akiniambia lazima utakufa kwa huo ugonjwa. Nikamwambia mimi sifi. Namshukuru Yesu wa madhabahu uzima na amani, nimshirikisha baba, baba akanipa mafuta nikapaka na kupitia garo la chumvi. Ile chumvi nikaa naipaka, naweka kwenye maji naipaka, ile hali sasa ikawa imeisha, kwa sababu nilikuwa nikifanya kazi yote nzito siwezi. Na kuna saa nasikia kama yani kuna hali fulani kama inakoroma ndani yani ya ziwa, kama kuna kama shimo fulani hivi. Kwa hiyo inakuja kama kitu yani kinakuwa kama kina, sio kama kuna mtu aliyopata kifua, akaa nasikia kama kifua kina huu upande huu. Kwa hiyo nikifanya kitu chochote yani kizito, yani nakosa maana, nilikuwa siwezi kulala kwa upande huu. Kwa hiyo namshukuru Yesu wa madhabahu uzima na amani, ile hali ikaisha kabisa.
Imeisha kabisa.
Ndio baba.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mauti inapotafuna mtu kwenye familia,
Ndio.
iwe ni kaka, iwe ni dada, iwe ni mama, iwe ni nani, lazima ufunge ule mlango wa mauti ili mauti isipite tena.
Amina. Amen.
Unaona, mama yake alikufa kwa kansa ya ziwa, naye ziwa likaanza, lilikuwa na washa, lilikuwa na umaje
Ndio.
Ilikuwa linawasha baba, alafu lina vichomi, alafu kuna hiyo hali kama yani shimo fulani.
na choo.
Yani kwa usiku siwezi kulala upande huo. Kwa hata zile dalili, kwa sababu nilikuwa mimi ndo nimemwangalia mamangu mpaka alikuja kufariki, nilikuwa najua kwamba hii hali inakujaje. Kwa sababu yeye alianza tu kusema mkono, na hiyo familia mamangu yani wote, yani familia nzima yani kama mtaa mzima yani wamekufa na huo ugonjwa tu. Kwa sababu hata bibi yangu mzaa mama alikufa na yakoo, kuna mamangu mkubwa akafa na ya kizazi.
Kansa hizo ya koo, ya kizazi, ya ziwa.
Hizo ni kansa tu baba. Yani eneo mpaka kuna wababa yani familia nzima pale mpaka baba zake wadogo wengi walikufa na kansa. Kwa hiyo ilikuwa ni yani ni spirit ya kansa tu inaendelea hapo. Kwa hiyo namshukuru Yesu wa madhabahu uzima na amani.
Bwana Yesu atukuze kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Festo Peter. Napenda kumtukuza Yesu. Nilikuwa na maumivu na kidonda, ilianza kama kumwasha mguu tangu 2013.
Ndio.
Nikaendelea kutumia dawa ya mitishamba, natumia, baadaye nikaambiwa muone daktari, niende KCMC Moshi. Lakini namshukuru Mungu sikuweza kwenda, nikajua nikienda kule nitaambiwa mguu wako ni wa kukata kwa sababu labda ni dalili ya kansa.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu tangu nimekanyaga mwaka 2020 mwezi wa 12 madhabahu uzima na amani. Mwezi wa kwanza niliweza kumshirikisha baba, akaendelea kuniombea. Ilipofika mwezi wa 7 pia nilimshirikisha baba. Nilikuwa nakuna sana mguu, nachukua hadi ufunguo wa kabati kwa sababu makucha naona haitoshi.
Ndio.
Lakini
Unachukua funguo
wa kabati ili nikune mguu.
unakuna mguu kwa funguo.
Ndio. Ndio. Mwezi wa 7 wakati wa wiki wa mafuta niliweza kupakwa mafuta. Kweli niliona mkono wa Yesu.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amina.
Na niliweza kwenda kwenye, kamshirikisha baba kwenda kwenye msiba wa mjomba wangu. Nilipokuwa nimesafiri kwenda kwenye msiba, niliona mguu wangu ukaendelea kuumwa zaidi. Wakati wa msiba na mjomba wangu alipofariki, Na alikuwa na dalili kama ya kwangu kwenye mguu wake. Lakini nilivyokanyaga, tulipomaliza mazishi, niliona mguu wangu nao unazidi. Usiku nililala, mguu ulikuwa unawasha vibaya mpaka naota mguu wangu unatokwa na damu, ile ganda nilikuwa natafuna mimi.
Kule kule ukiwa msibani.
Ndio. Nilikuwa naona ile ganda mimi ndo natafuna wa mguu. Nikaendelea kumshirikisha baba, akaendelea kuniombea. Nilipofika madhabahuni niliweza kumwelezea, lakini aliendelea kunipaka mafuta. Mpaka leo naona mkono wa Yesu na mguu wangu umekauka kabisa.
Jamani, piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nasema shetani hatakuweza.
Kwa jina la Yesu.
Nasema wachawi hawatakuweza.
Amina.
Nasema waliokuendea kwa waganga hawatakuweza.
Amen.
Ninasema mizimu haitakuweza.
Amina.
Piga kelele, sema mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Sema nipo madhabahu ya uzima na amani.
Nipo madhabahu ya uzima na amani.
Amen. Kwa hiyo sasa hivi unaendelea vizuri kabisa.
Baba, mguu wangu sasa hivi unaendelea vizuri. Tangu ulivyoniombea mpaka leo mimi siwezi kukuna mguu.
Mimi naitwa Grace Michael.
Ndio.
Kabla sijakanyaga katika madhabahu hii, hata shilingi 1000 kuishika mkononi nilikuwa naiona kama vile ni milioni.
Ndio.
Lakini baada ya kufika katika madhabahu hii, nimemshangaa Mungu.
Ndio.
Nimemshangaa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu yani sasa hivi kuna mtu anaweza akakuita tu, fulani uko wapi? Namwambia nipo nyumbani. Ananiambia ise, hebu njoo hata uchukue hela ya mboga.
Amina.
Naenda mtu ananipa 10,000 ambayo nilikuwa sijawahi kuishika karibia miezi.
Ndio. Kwa hiyo hiyo hali ilikutesa kwa muda wa miaka mingapi?
Imenitesa kwa muda wa miezi,
Ndio.
Lakini sasa namuona Mungu katika madhabahu hii. Yaani kila ninapokaa angalau sasa na nikiona 10,000, nilikuwa nikiona 5,000 nasema Mungu wangu, hii hela yote ni ya kwangu. 5,000 mpendwa. Nikagundua kwamba hapa ni madhabahu ya kweli. Ni madhabahu ni ya kweli.
Amen, amen, amen.
Mpendwa, kama umefika katika madhabahu hii, umefika sehemu sahihi.
Amen, amen.
Hilo namshukuru Mungu kwa hilo.
We mikono yako kama haina bidii, maana yake sasa unakuwa kama hufai kuwepo hapa wakati tayari umeshakuja. Ongeza makofi na vigelegele.
Amina.